Nyie, huu si muda wa kwenda shule. Sasa mbona mnacheza mpira badala ya kujiandaa muende shule? Ni wapumbavu si ninauliza?
Hatujisikii kwenda shule.
Hamjisikii kwenda shule? Nyie ni washenzi. Kwa hiyo shule ni kitu cha kujisikia kwamba leo mmejisikia mnaenda, kesho hamjisikia muende. Tena msitaki kunichanganya kabisa asubuhi. Naomba muende mkajiandae muende shule.
Lakini mume wangu, wache watoto leo wapumzike. Shule nayo inachosha.
Hivi mke wangu, kwani umekumbwa na nini wewe? Mbona umekuwa hovyo sana siku mbili hizi? Yaani tangu amefika hawa watoto, yani sijui umekuwaje, yani kila unachokiongea wewe unakisupport, kiwe kizuri, kiwe kibaya. Kwani umekuwaje wewe? Mimi nitegemea ndo ungekuwa mstari wa kwanza kuwaelekeza hawa watoto. Lakini ndio umekuwa unawachekea tu kile wanachokifanya, yani waamue sijui leo hivi, sijui hivi, wewe unajionea sawa tu. Yaani mimi kwanza nashindwa hata kukuelewa ni nini kilikuvutia kwa hao watoto mpaka umeniletea matatizo nyumbani kwangu. Na nyinyi naomba kabla sijawabadilikia muende mkajiandae muende shule sasa hivi. Na sitoki hapa mpaka nihakikishe mmepita mmeenda shule.
Babu, tumekuita hapa kuna kitu nataka utusaidie.
Jambo gani?
Ni yule baba ambaye tunaishi naye. Amekuwa akitusumbua sana. Kwa hiyo nataka tumtie adabu.
Ndiyo babu. Maana anajifanya na mdomo sana. Tunataka tumnyoshe.
Maisha hiyo leo usiku.
Shikamoo mama.
Marahaba wanangu, poleni.
Asante.
Nyie, mbona mjamsalimia baba yenu?
Shikamoo.
Kwa hiyo ina maana nyinyi kunisalimia mpaka mkumbushe, si ndio? Au tunalingana? Hivi mke wangu, una uhakika watoto umewatoa kwenye kituo cha watoto yatima? Maana kwenye kituo cha watoto yatima hawezi kuwalea watoto kwenye maadili mabovu kama hivi. Kwa tabia zao kama umewatoa kwenye kikundi cha panyarodi. Sasa nyinyi kama huko mlipotoka mkufundishwa adabu, mimi nitawanyoosha.
Kanyaga leo kayatimba, atayatimba huyo, atayatimba. Oh, huku tu. Oh. Siku wa moto. Kakanyaga leo. Kakanyaga. Oyo. Kayakanyaga leo. Wewe kakanyaga. Aya! Hapa kwetu leo. Ameatimba. Aya! Ameakanyaga leo. Ai! Ameatimba. Umu tu. Umu tu. Umu tu. Ah! Umu tu. Ah! La sana. Leo hato sema kitu. She man, what's up, my nigga? You got me so bad with a
Yaani mimi nashindwa kufanya shughuli zangu kwa ajili ya mikelele yenu ya kipumbavu. Kwanza mmeshafanya homework? Si ninawauliza nyinyi, mmeshafanya homework?
Bado.
Sasa kama bado hamjafanya homework, huo muda wa kupiga makelele mnautoa wapi? Nendeni mkafanye homework.
Dawa yako ipo jikoni.
Hivi nyie panya, hiyo nguvu ya kunitishia mimi mnaitoa wapi? Ni kipi hasa kinachowapa kujiamini nyie watoto? Maana hii sio mara ya kwanza mnanipa kauli za vitisho. Sasa kama nyinyi mmeshazoea kuwatishia walimu wenu huko shuleni, mnadhani na mimi mnaweza mkanitishia? Mimi nitawaumiza. Sasa kama kweli nyinyi ni vidume na mnaweza mkashindana na mimi, jaribuni kunyanyua hiyo midomo yenu na mnitishie tena. Mbona mmekaa kimya? Semeni nyoko sasa. Haya, nendeni mkafanye homework.
Tulia, mshamba wewe. Si unajua wengine. Tulia. Tulia. Si una mdomo wewe. Tulia. Wewe si unajua wengine. Hiyo ndio dawa yako. Mshamba wewe.
Mume wangu, nini shida?
Mke wangu, nimeota ninachapwa fimbo. Alafu cha ajabu fimbo zinauma mpaka sasa hivi. Mke wangu, hii sio ndoto. Nahisi nilikuwa nachapwa kweli. Alafu kizee chenyewe kinachonichapa cha ajabu, kifupi kibaya. Alafu tena ananiambia wewe unajifanya na mdomo. Hii ndo dawa yako sasa.
Hizo ni ndoto bwana mume wangu. Omba tulale.
Mke wangu, nahisi sio ndoto. Huwezi amini fimbo zinauma mpaka sasa hivi. Hebu angalia.
Mbona kweli una alama za fimbo? Au wewe kuna mtu umemkosea?
Hamna mtu yote nilimkosea mke wangu. Alafu hata sura yule mzee ni ngeni kabisa machoni mwangu, sijawahi kuona mali yoyote.
Sasa kama hakuna mtu uliomkosea, kwa nini akwambie wewe una mdomo sana, hii ndio dawa yako?
Hapo ndo hata mimi sielewi.
Babu. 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 Kumekucha.
Kumekucha.
Ina maana babu hujaondoka hadi sasa hivi?
Tenda chenu usingizi wake mtamu huo.
Inua kichwa. Hatimaye. Haya, kazi njema mume wangu. Nakupenda.
Nakupenda zaidi, na wewe baki salama.
Haya.
Alafu vipi, wameshaenda shule?
Hapana, bado amelala.
Wamelala? Saa 2 mke wangu watoto hawajaenda shule afu unashindwa hata kuamsha. Sasa ngoja mimi nikawakurupue kama mbwa.
Wacheni basi malizia msingizi wangu basi.
Umalizie usingizi?
Babu, kumeshakucha, fanya uondoke.